Nitahakikisha kwamba kila mtu anashiba before atoke dining hall. Ukifanya makosa, hakuna mwalimu atakaye kupiga zaidi ya viboko viwili.
Kama tulivyoandika ubaoni tayari, mmeona kwamba mshindi ana kura 29 na jinake ni Ed. Wa pili ni Juma na ana kura 1. Ninaloashiria ni kwamba hauwezi wakilisha darasa lenu kwa sababu manifesto yako yote ni kinyume na sheria zote za shule hii.
Hii shule nayo haikai serious. Huko nje ukisikia kuhusu Bora Uhai unadhani ni shule ingine classic yani.
Bana, hata mimi nashangaa. Nilidhani huku nakuja kusoma nipate A yangu safi nijiondoe, lakini cheki sasa.
Nilidhani ni mimi tu nimenotice.
Zii, story kaa hizo mi ndio kwa wa kwanza kuziget.
Shule yenyewe tunafunzwa na mwalimu mmoja subjects zote.
Na eti bado yeye ndio class teacher wetu.
Alafu mwalimu mwenyewe anashinda kutoka nje kuongea kwa simu.
Zii, kwani yeye ni prezo anakoliwa na watu wengi hivyo kila time? Mi nashuku huwa anaenda nje hizo dread amelea ziote jua. Na anatufunza vitu za class 2, eti umoja na wingi.
Haya, tuendelee na somo letu. Leo tulikuwa tunasoma kuhusu umoja na wingi, na kama nilivyoandika ubaoni tayari mnaona kwamba tumebakisha umoja na wingi wa majina matatu. Nitahitaji mnipe majibu tuweze kumaliza leseni ya leo. Haya, darasa ni umoja, wingi wake ni upi?
Madarasa.
Haya, nani ataniambia wingi wa kikombe?
Vikombe.
Sahihi. Ed, mtoto ni umoja. Je, wingi wa mtoto ni?
Wingi ni watu.
Wewe uko kidato cha kwanza kweli? Nani atamsaidia?
Wingi wa mtoto ni watoto.
Sahihi. Kwa hivyo leo tumefika mwisho wa somo letu, lakini nina tangazo moja. Kama mnavyojua, Edi alikuja ofisini akaniambia kwamba hawezi kuwa kiranja wenu hata kama alishinda kura. Kwa hivyo, nimeamua kwamba Juma ambaye alikuwa wa pili ndiye atakaye kuwa kiranja wenu kuanzia sasa. Muwe na wikendi njema.
Hebu mtulie, mjue tu darasani na mimi ni kiranja wenu. Mmekuwa mkifanya darasa letu kama soko, lakini kuanzia sasa nahitaji mjue kwamba hapa tulipo si sokoni. Kuanzia sasa ukiongea nitaandika jina lako na nipeleke kwa mwalimu. Nataka utulivu na adabu ya hali ya juu. Kidato cha kwanza pale Bora Uhai kimepata kiranja anayejifahamu sasa. Je, Watamsikiza kiranja wao? Na je, Ed atakubali kunyang'anya cheo chake? Haya yote utayatazama iwapo utabonyeza subscribe ili usikose kutazama episode zijazo za Bora Uhai. Asanteni.